Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Yes, mambo vipi? Mimi naitwa Muhsin Kimonji na hii ni PMTV. Nikukaribisha tuweze kupiga story, na story ambayo nimekusogezea ni kutoka mitaa ya Msimbazi inahusisha wachezaji wake wawili, Kibu Denis pamoja na Mzamiru Yassin. Story kubwa ni kwamba nyota hao wa klabu ya Simba wamepigwa faini ya shilingi milioni 1 kila mchezaji kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani mkoani Tanga, ambapo Simba aliweza kushinda magoli 2-1 na akifanikiwa kupata alama 3. Taarifa kutoka bodi ya ligi inasema kwamba mechi namba 142 ambayo iliwakutanisha Coastal Union pamoja na Simba Sports Club iliyomalizika kwa ushindi wa goli 2-1. Wachezaji Kibu Denis na Mzamiru Yassin wa klabu ya Simba wametozwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja kwa kosa la kuonekana wakiondoa taulo la mlinda mlango wa klabu ya Coastal Union Ley Matampi lililokuwa limewekwa pembeni ya lango wakati mchezo tajwa hapo juu ukiendelea, jambo liloashiria imani za kishirikina. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ya 41 kifungu cha 5 ya ligi kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Da, imagine mtu anashikwa faini ya milioni 1 kwa kutoa tu taulo, vitu vingine vya kujitakia. E bwana, hiyo ndio ligi yetu, yani NBC kivyetu vyetu. Tunaweza tukasema hivyo kwa sababu ni mwendelezo tu wa matukio ambayo yametokea katika michezo ya hii ya NBC. Tuliona pia wakati fulani Gadiel Michael aliweza pia naye kupigwa faini, lakini pia Young Africans nao walikuwa wakikutana na rungu kama hilo. Natamani kuona kama kweli vitu hivi vinakuwa vinaashiria ama vinakuwa vina mantiki kwa mtazamo wangu mimi, kwa hiyo tusivitumie katika michuano ya kimataifa. Lakini mimi naamini kuna haja ya timu zetu haswa hawa ambao wanaubeba mchezo huu wa mpira miguu kuwa icon ya ligi yetu ya NBC, Simba na Yanga, wao kuwa mfano wa kuigwa katika timu nyingine na sio kuamini vitendo ambavyo ni vya kishirikina. Kama leo hii inafanyika hivi, maana yake hata Tabora wataanza kuamini, kumbe tukiona taulo pale la Diarra tukienda kulitoa basi magoli yataingia. Kumbe la sivyo itakuwa tunabaki pale pale kwamba bila kufanya hivi hawezi kula mtu mkono, hawezi kufungwa mtu goli 4, hawezi kufanywa kitu kingine. Nini comment yako kuhusiana na hiki ambacho nyota wa klabu ya Simba kimewakuta Mzamiru Yassin pamoja na Kibu Denis kupigwa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja? Langu jina ni Muhsin Kimonji na hii ni PMTV.